Mbinu tofauti zimetumika kwa muda mrefu ili kukomesha ukeketaji humu nchini. Wanawake ambao wamekuwa wakikeketa wasichana katika jamii ya Wamaasai wameanza kuasi mila hiyo, na baadhi yao wameanza kampeni ya kukomesha ukeketaji katika jamii hiyo.
Ni kijiji cha Inkoroin, nyanda za chini ya mlima Kilimanjaro, Kajiado Kusini. Tunakutana na Rebecca Moses nyumbani kwake akiwa kwenye shughuli zake za kila siku. Kwa zaidi ya miaka 30, Rebecca anasema amekuwa akipasha tohara wanawake katika jamii ya Wamasai. Ni zoezi lililopitishwa kwake na mwanamke aliyekuwa mashuhuri wa ukeketaji akiwa msaidizi wake.
Kina mama alikuwa wengi, lakini wengine anasema huyu mama ndio maana Masai anasema ikirengeta hakai siku mingi, anakaa wiki 2, mwingine anatairiwa anakaa kama wiki 5. Nasema hiyo ndio mkono yake uko na nini, sio mzuri. Lakini ilikuwa ananiletea, anasema yangu anakaa wiki 2, mtoto anatembea. Sasa alikuwa analetea.
Ni mila ya utamaduni ambayo alihitaji kuishikilia na kuipitisha kwa kizazi kingine, kwani pia ni njia ya kupata riziki.
Alikuwa analipa ni mtoto wa mbuzi. Mimi kitairi msichana anambia mimi kuja kupeleka mtoto wa mbuzi kondoo, maana alikuwa anapeana kondoo.
Serikali ilipotangaza kuwa ukeketaji kwa wanawake ni hatia mwaka wa 2011, Rebecca na wanawake wengine waliendelea kufanya mila hiyo potovu kwa siri. Kilichombadilisha Rebecca ni baada ya kushuhudia msichana mmoja aliyekeketwa kutokwa na damu hadi kufariki.
Nimeona mtoto wengine, nimeenda hospitalini nikakuta mtoto ametairiwa, amemwaga damu, aka sijui kama ameenda kufa Loitoktok. Nikasema hii kazi sitaki tena, wacha niwache kabisa, maana nimeona sio mzuri, sio mzuri.
Rebecca na wanawake wengine walipata mafunzo ya biashara mbadala baada ya kuasi ukeketaji uliowapa mapato.
Mimi nilikuwa naitia semina, mimi naenda hapa nini, mimi naendaga semina hospitali, mimi naendaga semina kanisani. Mimi saa hii mmoja wao na mimi ni mama ya kanisa, sitaki mambo kama hii.
Na pia tumekutana na wale wamama ambao walikuwa ndo wanafanya hii ukeketaji, na hao mama ni watu muhimu sana, maana ni watu walikuwa wanafanya ukeketaji na sasa wameacha. So tukiongea na hao mama wameweza kutuelezea ni nini walikuwa wanafanya na ni nini hiyo ambayo iliwasukuma wao kuachana na ukeketaji wa wasichana.
Mtoto anapozaliwa anazaliwa tu hivyo. Tunashangaa kwa nini sisi tunakeketa watoto.
Kaunti ya Kajiado ni kaunti ya kwanza kubuni sheria zitakazokabiliana na ukeketaji.
Sheria hii imetupatia nafasi ya kuwafundisha watu hao ili wapate kupunguza jambo hili la ukeketaji.
Baadhi ya wakazi ambao walikuwa wanaendeleza ukeketaji katika kaunti hii ya Kajiado wamejitokeza na kuwa mashujaa kupigana na janga hili. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.